Hata 80 years hatu give up.
Na wadau katika sekta ya bodaboda Makueni wamefanya mkutano wa pamoja mjini Kibwezi kujadili ongezeko la mauaji ya wahudumu wa bodaboda pamoja na wizi wa pikipiki. Siku za hivi karibuni wizi wa pikipiki umetajwa kuongezeka hasa miji iliyoko barabara kuu ya Nairobi Mombasa, huku pikipiki hizo zikidaiwa kuuzwa nchi jirani ya Tanzania kupitia eneo la Tarakea. Steven Nzioka anaarifu zaidi.
Ni mkutano uliowaleta pamoja wakuu wa waendeshaji bodaboda Makueni pamoja na wasimamizi wa kampuni ya mkopo ya watu kufuatia ongezeko la magenge ya wahalifu kuendelea kuhangaisha wanabodaboda.
Kwanza motorbike zetu zimekuwa zikipotea na pengine labda yule mwendeshaji pia anauawa, na hivyo tulikuwa tunataka tujue ile tracking system vile wanachukuanga na vile wanafanyanga, na kile kingine ni juu ya bei za bodaboda. Tunaona ziko juu, sababu ukilipa bodaboda moja ama motorbike moja kwa mwaka moja na nusu unakuta unalipa 270,000 ama 75, na kuna kwingine kule ambako pia nasikia sehemu zingine ziko rahisi. So tuuliza kwa nini Kibwezi bei ziko juu?
Kama hao watu wananunua pikipiki kutoka huko watu wa Tanzania na hiyo boda, kama haitadhibitiwa, sisi tutaungana na tutajipeleka hapo tupambane na hao watu wanatusumbua hapo.
Asasi za usalama ikiwemo mahakama zimetakiwa kuwajibika ili kukomesha zogo hili.
Wakati mambo kama hayo, uchunguzi uanze papo hapo na uendelee mpaka kina, ndio pia mwenye ameibiwa ama labda kuaga ama kuumizwa aweze kupata haki.
Hao waizi ambao wanashika wanaua watu wa bodaboda wakishikwa wasiweze kupewa bondi kule kotini, waweze kunyimwa bondi, wakae huko mpaka kesi yao waiishe, wahukumiwe, kwa sababu wakirudi tu waendelea kuiba na kuuawa watu wengi zaidi.
Kampuni ya kutoa mikopo ya kununua pikipiki ya watu nayo ikijiondolea lawama kuhusiana na madai kwamba baadhi ya wafanyakazi wao wamekuwa wakishirikiana na wezi wa pikipiki.
We have a 24-hour emergency center at our headquarters that whenever a customer has any issue, they can call in anytime. And then our team will work together with the Boda Boda security team and the police to follow up and track the bikes.
Kampuni hii ikitangaza teknolojia mpya ambayo iko katika hatua za majaribio ambayo itasaidia kuzuia wizi wa pikipiki.
Currently, there's a pilot we're trying in Uganda. We're working with a company called Noble, using blockchain technology to see how to improve in terms of tracking of assets.
Mikutano hii itaendelea katika miji mikuu Makueni ili kutafuta suluhu ya kudumu. Steven Nzioka, KTN Makueni.
Shukran sana Steven Nzioka kwa taarifa hiyo. Tuangazie masuala ya elimu. Katika juhudi za kuimarisha elimu na kuwawezesha wanafunzi kutambua ujuzi walionao hasa wa siku za usoni, shule ya Beacon of Hope imezindua somo la